Okay, karibuni sana sana sana, lakini mwaka 2024 tumeufunga, lakini bado kuna vitu ambavyo inabidi tuvimalizie. Sasa leo tupo na top 10 ya couple bora kabisa hapa Tanzania. Sasa unachotaka kufanya ni kulike, kushare na kusubscribe. Katika couple hizi bwana, kumekuwa kuna fununu ya couple ambazo sio rasmi rasmi kwa sababu wao wenyewe hawajakiri, kama hii couple ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Lakini leo hatuko hapa kuzungumzia zile couple ambazo hazijajiweka kwenye kipaumbele cha mapenzi. Sisi tuko hapa kuzungumzia 10 bora ya couple ambazo ziko wazi, ziko live kabisa, zimejitangaza na mapenzi yao yakionekana hadharani. Hii ni listi yetu sisi. Wewe unaruhusiwa kucomment hapo chini nani anafaa kuwa wapi, na namba 10 imeshikiliwa na Whozu na Wema. Yes, Whozu na Wema Sepetu ni couple ambayo kwa mwaka huu hapa wa 2024 tumeipatia nafasi ya 10 kutokana na on and off ambazo zilitokea. Couple hii bwana ilikuwa na changamoto hapo katikati, ikaachana ikarudiana, lakini pia sio couple ambayo imeonyesha chachu kubwa sana ya mapenzi kati ya wana mahusiano wawili, yani wanandoa hivi au watu ambao mpo kwenye mapenzi, kuna chachu fulani ambayo mnatakiwa muonyeshe mbele ya jamii. Na hawa ni Mose Iyobo na Masha, wenyewe wanajiita M&M, ambapo sisi tumewapa nafasi ya 9 kwa mwaka huu hapa wa 2024 kama couple bora ikishikilia nafasi ya 9. Hawa bwana, watu wengi walikuwa wanasema hawatokula Christmas, lakini wao wamewaonyesha kwamba Christmas tumekula na pajama tumevaa na penzi bado linaendelea, penzi bado liko lit sana sana sana. Hivyo tuwapongeze kwa kushikilia nafasi ya 9. Sio hapo tu, couple ni nyingi sana. Wewe tazama video mpaka mwisho kisha utoe maoni na mawazo ambayo yako bora na sahihi. Namba 8 tumewapa Baba Levo na Salma Kimdori, na hapa akimuish mke wake Happy New Year mama watoto wangu, Mama Ruby. Umeona eh? Yes, na akawapa zawadi ya vacation kidogo yeye pamoja na watoto wake. Huyu ni Mama Ruby na watoto wake wa kambo. Na pia Levo mwenyewe mmemuona. Kwa wale ambao hawamjui Levo, basi Levo ni huyo hapo ambaye ana kibegi, wote wakiwa vacation. Hii ni picha ikionyesha watoto wa Baba Levo. Aunty Ezekiel na Kusa ni couple ambayo huwezi ukaiacha kuizungumzia kwa mwaka 2024, na wao wameshikilia nafasi ya 7. Penzi liko lit sana mpaka kutungiana nyimbo, mpaka kuzaa na watoto, na wanaendelea kuwepo pamoja mpaka kesho. Na sasa hivi Kusa amejipata na mapenzi ndio yanazidi kuendelea mbele, kwa sababu anasema yeye halelewi na Aunty Ezekiel, na hilo amelionyesha live kabisa kwamba ni kidume wa mbegu. Couple yetu bora tena pendwa ambayo imekiki sana 2024 tumewapa nafasi ya 6. Hawa ni kina nani? Marioo na Paula, ambao mwaka huu 2024 kwao wamekuwa baraka sana. Wameweza kuzaa na mtoto, wameweza kufanya matukio mengi, baby shower, kumkaribisha mtoto, kutangaza rasmi kama wao ni wapenzi, na wameendelea kuonyesha kwamba mapenzi ya wenye rika fulani hivi bado yapo na ustaa sio chochote kwenye mapenzi. Kwa hiyo tumewapongeza sana kwa kuendelea kuwa mfano bora kwa vizazi hivi ambavyo vipo vinachipukia kwenye masuala zima ya mapenzi, kwamba pesa, umaarufu sio chochote, mapenzi yanafaa kuja kwanza. Okay, basi ukiachana na couple yetu hii bwana, kuna couple ambayo sasa tunaelekea kwenye top 5 ya couple. Maana couple ni nyingi sana Tanzania, wanapenda sana mapenzi. Okay. Nambari 5 ni Zuchu na Diamond Platnumz. Yes, couple ambayo bado wenyewe hawajasema hadharani kwamba jamani sisi ni wapenzi na tunataka tuoane au nini, lakini wamekuwa wakionekana kwenye matukio tofauti tofauti, wamekuwa wakipostiana, wamekuwa wakisemezana kwenye interview. Yote kwa yote sisi tumeona ni couple bora, lakini imeshikilia nafasi ya 5. Kwa hiyo ni couple ambayo ipo kwenye 5 bora kwa mwaka 2024. Sasa mwaka huu 2025 tunasubiri tuone couple yetu hii itakuja na matukio gani. Toa maoni yako hapo kuhusiana na couple hii kama unayo yoyote ya kuongea, lakini sisi tumewapa nafasi hiyo hapo ya 5. Au ni Diamond Platnumz na Zuchu. Namba 4 imeshikiliwa na Raya the Boss na Barnaba Classic. Wawa tumewapa namba 4 na kuendelea kwa sababu hawa bwana ni wameoana. Hii sio kapo tu ya makanjanja au kapo tu ya mjini mjini, hapana. Hii ni kapo ambayo imeoana, inatambuliwa na serikali, inatambuliwa na Mungu, na ndoa yao ni ya Kiislamu, amazing kabisa. Na Raya pamoja na vimbwanga vyote huko mtandaoni kuendelea kumkikisha mumewe, lakini mapenzi yao yako lit sana, yako moto, yako fire, kama ambavyo unawaona wakiwa na picha nzuri za kutabasamu za kufungia mwaka 2024. Tunaendelea kwenye kapo yetu ya tatu bora nzuri sana, ni kapo ya Zaylissa na Manara. Kapo hii bwana walikuwa watarajii kama itafika mbali, na kapo imebarikiwa na ndoa kabisa. Na Haji anasema alhamdulillah, tunaupindua mwaka mke wangu, haikuwa rahisi hata kidogo. Tulisemwa sana mitandaoni hatumalizi mwaka 2024, tukatukana na kudhihakiwa mno, na wengine walitupa siku 100 tu za kuishi kama mume na mke, lakini kiko wapi? Walikuwa wanashtuka shtuka na maskendo, lakini sasa penzi linaendelea liko lit sana. Na Zai naye amejibu anasema first day Friday of 2025, I pray this year will be full of blessings and happiness inshallah. Wakiwa nje ya nchi kidogo kimapumzikoni, mwanadada anakula raha, ana enjoy kwenye ndoa yake. Hii ni kapo ya Zaylissa na Manara. Sasa kapo namba 2 jamani. Kapo namba 2, kapo ipo kimya kimya, inafanya maendeleo yake kimya kimya, inafanya biashara zake kimya kimya, mziki kwa sana. Hii ni kapo ya Jinako na Jay Yasinta. Hii ni kapo ambayo imeoana, sio kapo tu ya kawaida, hapana. Hii ni kapo ambayo imeoana na imefunga ndoa takatifu ya Kikristo. Yes, huyu ni Jinako ambao mpaka sasa hivi wamebarikiwa watoto wawili kwa pamoja, japokuwa Jinako anaye mtoto mwingine wa nje. Kwa hiyo hongera sana kwao. Kapo ambayo haina maneno, haina kelele, inaona tu picha zao amazing mtandaoni. Sasa nakupa bonus kapo mbili, moja ina ndoa, moja haina ndoa. Kabla hujajua nafasi ya kwanza imeshikiliwa na kapo gani. Bonus kapo ya kwanza yenye ndoa ni hii hapa ya Peter Msechu na Mama Lolo. Hili ni penzi ambalo liko lit sana na sasa hivi wako vacation huko nje, wameukaribisha mwaka vizuri sana 2025 kwa zawadi kede kede Peter Msechu kwa familia yake. Ni familia ambayo inapendana sana, ni kapo ambayo imekuwa mfano bora wa kuigwa. Kwa hiyo hatujataka tuipe namba. Bonus couple nyingine ni hii hapa, Couple of All Time ya Navy Kenzo na Aika. Hii ni couple ambayo tumeshindwa hata kuipa namba kwa sababu ina miaka zaidi ya 17 pamoja, japokuwa mpaka sasa hivi hawana ndoa, lakini ni couple ambayo inaonyesha kwamba mapenzi ya kweli yapo, mapenzi ya kushikamana yapo. Sasa tunataka tuone mabadiliko kwenye status ya upande wa ndoa. Sasa namba 1, kapo ambayo imeshikilia nafasi ya kwanza ni kapo ya Billnass na Nandy. Hii sio tu kapo, hii ni kapo ya wanandoa. Yaani hawa wameoana, wamefunga ndoa takatifu na ndoa ambayo imekiki sana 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 kwa mwaka huu ambao waliweza kufunga. Yaani hawa bwana wameshinda vigezo vingi, mapambano mengi ya kwenye mahusiano mpaka wanaweza kushikilia nafasi ya kwanza, na wao wenyewe wamewaonyesha jinsi gani ya kuenjoy mahusiano mkiwa bado mna umri wa kawaida kawaida, sio age go bwana. Mapenzi yao ni ya mfano sana. Sasa wewe kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe, like na comment nione mawazo yako.